Yes, Hop Tiger TZ kutoka Manara TV. E bana, hivi karibuni kuna habari zilienea, of course, na sio kuenea tu, hata mara kadhaa DJ7 kwenye vyombo mbalimbali vya habari amekuwa akifunguka kwamba kwa sasa hafanyi kazi na Harmonize. Sasa leo hii kuna post ambayo amepost DJ7, ameposti akiwa na Harmonize, yani wameshikana ile mikono. Harmonize ameweka mkono wake kwenye bega la DJ7 na DJ7 ameweka caption fulani hivi ameandika, ila twende mbele turudi nyuma walimwengu. Alafu akaweka emoji ile ya kunyosha mikono, yani ile kusalenda. Sasa ngoma ambayo inasikika kwenye background ni ngoma ya Meja Kunta, Mario pamoja na Mabantu ambayo ni Demu Wangu Remix. Na inasikika ile sehemu ambayo anasema nakupenda wewe na huyo bwana wako, nakupenda wewe na huyo bwana wako, nasema sikuachi sijui nini. Umeona sasa watu wengi sana wamejiuliza kwamba inakuwaje DJ7 ameanza na yeye sasa kuposti vijembe, yani kwamba anamaanisha nini, kwamba DJ7 anampenda labda girlfriend wa Harmonize wa sasa, kwa sababu inasemekana chanzo cha ugomvi wake na Harmonize ni Posh Queen, kwa sababu yeye zamani alikuwa na date na Posh Queen, lakini Posh Queen sasa hivi ana date na Harmonize. Kwa hiyo watu wanajaribu kugusanisha hasina chanya hasina chanya, then wanaona kwamba kuna namna fulani hivi huenda bado DJ7 anaumizwa sana na penzi la Harmonize pamoja na Posh Queen. Wewe unahisi sababu gani hasa imesababisha DJ7 aache kufanya kazi na Harmonize wakati ni watu ambao wametoka mbali sana? Kama unafuatilia vizuri muziki wa Bongo, basi utakuwa unafahamu kwamba Harmonize na DJ7 sio watu wa juzi, ni watu ambao wametoka mbali sana. Unahisi kitu gani hasa kimewagombanisha watu hawa? Hop Tech TZ kutoka Manara TV. Till next time.